Hello guys, hello everyone, mko aje watu wangu? Hope mko poa, pia mimi niko poa guys. And nisisahau kuambia nawapenda sana my family, nawapenda sana tena zaidi. And so guys, I'm trying to think, I'm thinking too much about Senior Dave. Nafikiria sana kuhusu Senior Dave, kujaribu kufigure out mahali Senior Dave anaweza kuwa, yale mambo ambayo wanapitia, ile maneno ambayo anaambia wale watu, na tunajua, mi naona tu kama anawaambia msiniue tu. Mi sijui kwa nini hiyo kitu nakaa hivyo naanza kufikiria, naona ni kama hako mahali anateseka sana na anabeg wale watu wasimfanye kitu mbaya. But on another side najaribu kufikiria ama tukikumbuka wale wachawi ambao walikuwa wamekidnap L4, kulikuwa kumesemekana they are coming back for Wambo. Narudi najiuliza ama wanaweza kuwa wako behind the disappearing of Senior Dave ndio waweze tena kumkujia Wambo. I'm thinking a lot. Okay, there are so many suspects to think about sababu Senior Dave tunajua maadui wake ni wengi sana. Sababu najaribu kuona the suspect hapa. Margaret alikuanga na team. Margaret alikuwa na timu yake. Na timu yake ilikuwa concerned na wale akina Grace, na ndani ya Grace kulikuwa na magaidi wengine wenye walikuwa wanaongea na wao, na tuliona wakati Margaret alianza kufuatilia Baba Kafue, alikuwa anamtishia Wambo na pia alikuwa anamtishia Senior Dave. Alikuwa he was like, nataka huyo Senior Dave na asiponisaidia chenye mtapata mtalia. Those were the ones. Okay. After that we have this huyu wa mtu wa US ama ni wa KT, huyu wa father, huyu mwanamke wa father pia she is also a suspect. So suspect hapa wa Senior Dave wenye naangalia tu naona wanaweza kuwa masuspect wakubwa. Guys, kuna hao wachawi walikuwa wamekidnap Elvis, kuna huyo wa father, kuna yule Grace mwenye alikutwa kwa Baba Kafue, pia kuna Margaret. Kuna Margaret na kuna wale ambao walikuwa wanasema watakujia Wambo. So najiuliza ni venye wanaweza kuwa wamekidnap Senior Dave ndio warudi wakujie Wambo bila disturbance ya Senior Dave ama ni aje? I'm really thinking, I'm really thinking. Na hii kesi ya Senior Dave, hii kesi sio rahisi, hata kama Freddy ameingililia, hii kesi si rahisi na kumpata pia sio rahisi. Hapa ni Mungu ashuke na malaika wake. The reason as to why I'm saying that guys ni sababu hakuna mtu wakiingia kwa kusanitize, hakuna mtu mwenye anaonekana kuna chat yoyote inaweza wapea direction, so wako tu kwa giza. Hakuna mtu mwenye anaweza onekana alimpigia akimtishia that anaweza sema tukifuatilia huyu tutapata yule, tutapata mwingine, na hivyo ndivyo tutapata Senior Dave. Hakuna vitu kama hizo, so ni kitu tu iko kwa giza, haieleweki. So hawa wenye kukidnap Senior Dave ni watu wanaonekana ni watu wageni, sababu Andy Chambe alisema hakuwajua na alisema kuwa ni watu wanaonekana si watu wazuri na si watu wako na huruma hata kidogo. But guys, when we believe in God, Mungu hakuna, tunaambiangwa even in a thin hair God makes a way. Na Mungu aliokoa wana wa Israeli hata kama Farao alikuwa na ile roho ngumu, alikuwa anaambia awaachilie, lakini akakataa. Lakini God said that he is going to deal with Pharaoh. He is going to soften the heart of Pharaoh so that ataweza kuachilia wale watu, so that ataweza kuachilia wana wa Israeli. And that is the prayer I would like to pray that Mungu aweze ku soften the heart of those people, wasimdhuru Senior Dave, wasimfanyie kitu chochote. Sababu tunajua Mungu ako na nguvu kuliko Farao. Tunajua Mungu alitumia Moses even though hata kama Moses was a stammerer, hata kama Moses hakuwa na uwezo, Mungu alimtumia na akaweza kuokoa kundi la watu 300,000 people with the help of God. Na sasa because hapa tuko kwa giza, hatujui nini ama nini. Tukiangalia tunaona the team is confused. Elvis is confused. DCI Frederick is confused. That is Wambo is confused. Kila mtu ako confused. So sisi wote tuko kwa giza. Na sababu tuko kwa giza, hatutasema tu tukae. Tukiangalia kwa kichaka tunaona watu wengi wameingia, tunaona Truke ameingia pale, tunaona Riaga wameingia pale, tunaona Ndangulo wameingia. So Senior Dave anatafutwa na watu wengi sana. And so hapa ndio nimesema in this disappearing of Senior Dave, we don't need a human being, sababu hawana uwezo. Ni kitu ni kifumba macho wakieleweki. Sababu tukiangalia even the other side, Senior Dave, Anita Dave amenyamaza na hatumbebi kwa umbaya. By the way, mi personally najaribu kuelewa na simbebi kwa umbaya wowote, sababu hata yeye ni binadamu. Sababu hata kama angekuwa angemtoa wapi? Kama hawa wako na bado hawajampata, ndio tuna expect Anita Dave aingie amtoe wapi? So hapa ndio nasema here we need God. Mungu ashuke na malaika wake, Mungu asushe. Hata kama Mungu ataongelesha mtu tu in form of dream, in form of vision, that is what we need now, because hatujui guys, we don't know, hatujui tumpate wapi. So hapa hatuhitaji nguvu ya binadamu. Hatuhitaji yani tutirabatara macoka maitu. I think mnaelewa. Hatuhitaji bunduki, hatuhitaji. I think mnajaribu kuelewa what I'm trying to mean, guys. Here we just need God to intervene. Kuna mahali watu wanafikanga wanaanza kuulizana na now what should we do? Tumejaribu, watu wamejaribu, tumejaribu, tumesupport, we have done what we can. But still watu hawachoki, sababu tunajua that huyu nani, tunajua DCI Frederick atamfuatilia, tunajua timu yake inamfuatilia na wamefanya, tumeona mapastors wameingililia, but now we are telling God, shuka Baba. Mungu shuka wewe na wafuazi wako, tuokolee Senior Dave, tufichie Senior Dave. Mungu kumbuka tu, mina, there is one thing I always remind God about Senior Dave. Sionangi yale mambo ingine yote anaweza kuwa alifanya guys, but nakumbushanga Mungu yule mtoto ambaye Senior Dave aliweza kuokoa akiwa ametupwa sababu alikuwa kiwete, lakini Senior Dave aliweza kuokoa huyo mtoto, na yule mtoto saa hii ni mtoto anaitika jina, akafuatilia ile familia, akasaidia ile familia just because of this kid. Na kama Mungu Senior Dave aliweza kuokoa huyo mtoto, kwa nini God usikumbuke yako kauzuri sisi tunakumbuka, utuokolee Senior Dave? And I know God is going to do it. Guys, I know it will not go. Hii wiki haitaisha kama hatujapata Senior Dave. We are going to get Senior Dave na tutampata akiwa hai. Tutampata akiwa hai. Lakini wale ambao wamefanya hivyo watateseka miaka yao yote. Watateseka miaka yao yote guys. Because I know hata kama Senior Dave hajui kuomba, what he does, chenye anafanyanga, hiyo ndio ombi yake. Wale wenye anasaidianga, hiyo ndio maombi yake. So God knows. Mungu anajua. So we want God now to fight for Senior Dave wherever he is. Hamzingire, yani afanye mbinu yoyote tu venye wale watu ambao wamemkidnap hawatapata nafasi ya kumdhuru. Guys, I can remember wakati bibi ya Alfoga alikidnapiwa. There is something I told Alfoga. Nikamwambia wale watu wako na uwezo wote wa kudhuru bibi yako, kumfanya vyenye wanataka, lakini hawana uwezo wa kumuua. So hata kama wanakuthreaten, wanakuambia utapata maiti, utapata mtu mzima. Hata kama watamgonga, watamfanya nini, watamchapa, lakini hawana nguvu ya kuua huyo mwanamke na kuguza wale watoto. And I stood with that. And every time I can tell Alfoga, no, don't cry, sababu God is there. God is surrounding your family. So what I believe is, still God is surrounding Senior Dave. Still God is fighting for Senior Dave.
Tunaweza ona kama Mungu amenyamaza, but what I know, Mungu anapigania Senior Dave. Sisi hatuna uwezo. Uwezo wetu ni kuingia kwa kichaka, kutafuta, kuingia kwa simu, kusanitize. Hiyo ndio ile tu uwezo tuko nayo kidogo. But I know God is going to fight for Senior Dave. Mungu atapigana na wanaopigana na yeye, guys. Mi sometimes nakaa hivi nashindwa sasa niseme nini isipokuwa tu kuambia God fight for Senior Dave, guys. It painful. Inauma mtu mwenye amesaidia hundreds of people, thousands of people. Saa hii ndiye anateseka, but what I know is that maandiko ilituambia that Mungu anapeanga maadui zetu nafasi tu kidogo na anakaa